Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
E bana, hatua ya fainali ya Masoko Cup 2024, watoto wa baba tofauti mama tofauti. Hiyo ndio msemo ambao umesemwa sasa hivi kwamba nyie sio watoto wa baba mmoja, mama tofauti baba tofauti. Yes. Lakini tunakutana Bandari pale. Fainali ya Masoko Cup mwaka huu, milioni 10 inatoka kwa nani kati ya Mabibo ama Ilala? Nimekuja nyumbani soko la Mabibo, na leo kuna tuhuma zimetokea kwamba bana, hapa wazee wenu waliwadhulumu wazee wa kule, wazee wa Ilala. Mzee akasema atawajibu. Sasa mimi nataka kujua tumejiandaa vipi kwa fainali ya Masoko Cup na nini ambacho kitafanyika ili kuchukua milioni 10, kwa sababu saba unayo bado tatu.
Mimi nafikiri tumejipanga vizuri kwa ajili ya milioni 10, sio saba. Hiyo saba ni wenzetu Ilala. Kwa sisi kama manispaa ya Ubungo, kama timu ya Mabibo Market tumejipanga na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua milioni 10 tukishirikiana na manispaa yetu ya Ubungo kama ilivyokuwa kada, kwa sababu timu sasa iliyobaki katika masoko yote manispaa ya Ubungo ibaki Mabibo Market. Kwa hiyo nafikiri masoko yote ya Ubungo tutaungana pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo na mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, kwa pamoja tutashirikiana. Lengo letu ni kutaka kuhakikisha milioni 10 inarudi Mabibo na wilaya ya Ubungo, kiufupi manispaa ya Ubungo kiujumla. Kwa hiyo sisi kwa 100% tunaamini ili kombe ni la kwetu. Hao wenzetu Ilala wao wajiandae tu kuchukua hiyo saba. Washukuru Mungu kwa ajili ya kuingia kuchukua hiyo saba. Ila 10 100% 10 waisahau.
10 wasahau. Sema Ilala wamesema kwamba kati ya vitu mmevikanyaga ni kuingia fainali na wao.
Wao ndio
Na wakikutuhumu wewe kwamba unalalamika sana.
silalamiki, wao wanatuogopa sisi kwa sababu toka nusu finali wametukimbia, wameenda kuomba DRFA mechi yetu sisi ikwepeshwe tukutane na waasi, wakiamini si waasi watatutoa. Kumbe si ni watu wa mpira, si uwanja sehemu yote tunacheza. Malalamiko yetu kwao walikuwa kwa nini wanakuwa wanaogopa ogopa? Kwa sababu toka siku tunacheza nusu finali wameshaanza kukaa vibunge. Oh, hii mechi bwana lazima ichezwe huku uwanja mara neutral uwanja. Dar es Salaam hakuna uwanja wa nyumbani, hakuna uwanja wa nyumbani. Sehemu yote ni neutral kwa sababu viwanja vyetu vinafahamika, uwanja wa Bandari kama wa chuo Bandari na uwanja wa Kinesi. Na mashindano yote ya ngazi za chini huwa yanatumika viwanja viwili. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi hatuna haja ya kuongea sana. Nafikiri hiyo Jumamosi watatuona. Nafikiri wao wanaishi kwa mazoea kwa bwana huko, oh, sisi tumecheza mpaka nusu finali bila kufungwa, lakini finali dakika 90. Maneno ya waasi kama wanakumbuka vizuri. Waasi wamesema sisi hatujafungwa, tumefungwa goli moja mpaka tunaingia finali. Walivyokutana na sisi wakala mbili wakatulia na wakakubali. Bwana nyinyi tumewanyoshea mikono, ni watu wa mpira, mmetufunga kiuwezo. Kwa hiyo kiufupi sisi ni watu wa mpira, ukiachana biashara.
Amna kwenye fainali goli ngapi kwa Ilala?
Sisi hatuwezi kusema idadi ya magoli.
Mnampiga kulingana na alivyokuja.
Atakavyokuja ndo atakapopokelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye ajiandae tu. Wajiandae kisaikolojia. Najua wao hawajawahi kukutana na tukio kama hilo watakao kukutana nalo finali.
Hajakutana na timu kubwa.
Hawajakutana timu kubwa, alikuwa anachagua timu za kukutana nazo. Mtu ameitaka Karume, anajua kabisa ndugu zake kawaachia, wameenda, wamechaguana, bwana wewe nenda. Amekuja kukutana na Mbagala, wale wa timu ambayo ilikuwa kidogo dhaifu, kapita. Kama yeye alikuwa anataka kuchagua angetuchagua sisi. Angalia sisi tulikotoka, tumekutana na jirani yetu alikuwa yuko vizuri. Nafikiri nyinyi mnafahamu Midizini alikuwa amejiandaa kweli, lakini kala nne za kutosha.
Abidizini kasema hata Masoko Cup ikiisha wanataka hata mechi moja kugombania laki, ili mradi akufunge tu.
Sasa sisi hatuchezi michuano ya mtaani, sisi tunacheza michuano ambayo imeandaa na watu wanao na vyombo vikubwa wenye akili. Hatuwezi kwenda kuambia eti tucheze mechi ya kirafiki. Sasa kwani sisi ni timu ya ni klabu ambayo inafanya shughuli zake za mpira. Si kazi yetu kuuza bidhaa zetu ambazo zipo sokoni. Kwa hiyo tunapoandaliwa michuano, tunaandaa wachezaji, tunaingia kushiriki. Sasa akisema mechi za kirafiki watafuta hao wadogo wenzao, sio sisi. Kwa sababu ile ni genge, tushasema sisi ni soko. At least kidogo Ilala inaonekana limeingia soko. Lakini mimi niwaambie kibiashara sisi ni international. Kwa sababu ni soko pekee ambalo linapokea biashara za kimataifa na tunatoa nje ya mataifa mengine. Kwa mfano, kisiwa cha Komoro asilimia kubwa kinategemea kutoa bidhaa zake, vitunguu, viazi, ndizi, nyanya zinatoka katika soko letu la Mabibo. Hawa wenzetu wa Ilala 90% wanategemea kuendesha biashara zao za mali kauli kutoka soko la Mabibo. Kwa hiyo mimi nafikiri mali
Malikauli. Malikauli Kiswahili ni kukopa.
kauli ni kukopa. Wao wanategemea, hawana mtaji, tukija sisi ndo tunawalea waendeshe maisha yao. Sasa akituletea dharau sisi eti oh, Mabibo tunawadai, sisi tunafanya nini? Hizo ni biashara ambazo sio za kweli.
Wapiga punch hiyo.
Hiyo bwana, hiyo waambie kabisa ni punch tena nzito.
Punch hiyo.
Wao wanalijua hilo.
Masuala ya malikauli. Vipi malikauli?
Malikauli
Ama Joji kamaliza, ndarudi tena kwa Joji. Mzee, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Uko salama?
Niko vizuri.
Eh bana, umemsikia kijana eh? Kijana amekosea ama wewe unakazia pale pale?
Yaani huyo mwenyekiti ni pahala pake. Yuko vizuri. La kwanza mimi niwashukuru Channel 10. Toka mwanzo umetuunga mkono kwa mashindano haya na kutuangaza kila pahala. Hii ni kweli imeleta heshima kwenu na mimi nawatakieni kwa Mwenyezi Mungu baraka njema kwa mashindano yanayokuja. Maana ndio finali hiyo, wala tusikutane. Kwanza amefanya vizuri. Lakini pia mimi niseme kuhusu mechi ya Jumamosi. Mafanikio yoyote yani yapo kwenye timu yetu ni mahusiano mazuri baina ya viongozi, sisi wa kamati ya timu hii na mwenyekiti huyo na wadau wengine kwa kutupa ushirikiano mbalimbali wa mawazo na michango mbalimbali. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mafanikio ya timu hii, sio mengine. Lakini la pili, tuwapongeze pia viongozi wetu wa wilaya, mstahiki meya wa Ubungo, mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo na pia na mkuu wa wilaya na mjumbe wa CCM Taifa Dasha Mapunda kwa kutunga mkono. Maana tusipowasema hawa inakuwa haipendezi au wanavunjika moyo. Wametusapoti sana katika mashindano haya, watuunga mkono. Lakini niseme kwamba Mabibo tulikamiwa sana, lakini siku zote unaambiwa bingwa huo hauawi. Kwa sababu gani? Bingwa ni atabaki kuwa bingwa. Katika makundi ambayo magumu ambayo sisi tumepambana nayo, Mabibo ni timu mojawapo ambayo imepambana na timu ngumu tofauti na watu walivyotarajia. Lakini kwa sababu ni bingwa lazima awekewe timu ngumu ili bingwa aendane na hadhi ya ubingwa. Kwa maana hiyo kwamba Wazalamu wanasema kwamba kilile mwali kifika, au sio jamani?
Kweli.
Kama kilile mwali kifika, kilichobakia kombe lile lichukuliwe, sawa, na watu watangaze ubingwa, washerehekee hapa sokoni bila shida yoyote. Lakini pia mimi nimesema wazi kwamba Ilala ni sehemu ya genge kama ilivyokuwa magenge mengine. Sawa, kwa sababu gani? Ilala hapashuki bamia, hapashuki karoti, hapashuki ndizi wala viazi. Vitu vyote wananunua hapa, wanauzia kwenye mitaa ya vyumba vya watu. Au sio jamani?
Ni kweli.
Sawa.
Wewe genge lile.
Swadaka.
Lile ni genge. Ya, ili uamini kama genge, tuna wadau wengine hapa wakikopa viazi haulishi hela. Wakikopa bamia haulishi hela.
Mpaka mkawatafute kule.
Mpaka tuwakamate tuwalete huko Mabibo. Sasa mimi niseme wazi kwamba sisi ni mabingwa na mashabiki wetu mjai kwa wingi uwanjani siku hiyo, au sio jamani?
Beauty.
Kwamba turudi na kombe letu. Sawa. Na tunawapongeza Channel 10 kwa kutupeleka kule uwanja wa Bandari, kwamba ule uwanja ni mkubwa na una hadhi. Uwanja wa Kinese ni mdogo. Simeona jana? Uwanja ni mdogo kwa sababu gani? Fainali wanakuja wageni mbalimbali wengi. Sawa, wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Na mashabiki pia wanakuja wengi kuja kuiangalia Mabibo ambao ni mabingwa. Na Channel 10 nyinyi sifa kubwa ambayo kwa mashindano haya ambayo mmeitakiwa wengine waige. Kwa sababu gani? Sifa kubwa ya kwanza, nyinyi mashindano haya awamu hii yamependeza, mmeyatangaza. Mchezaji yuko kwao Kilosa, wapi Morogoro anaonekana. Sawa. Umeelewa vizuri eh? Ili uhondo upendeze kama mlivyobuni vionjo hivi viendelee. Kwa maana hiyo, maandalizi yoyote, mafanikio yoyote ya timu ni uongozi imara na kuwa na wachezaji bora. Sisi wachezaji wetu bwana tunawalipa kabisa kabla hajaingia uwanjani.
Wanalipwa.
Kabisa keshi.
Hiyo tofauti na Midizimu.
Hapana, milisi genge tumesema lia tujadili tena. Mchezaji ana saini. Keshi mwenyekiti anakabidhi. Analipa. Anaenda kufanya kazi yetu. Mpira umeisha, kila mtu na maisha yake yaendelee.
Au sio?
Kwa hiyo ni maombe washabiki nyinyi wa Mabibo, mpo? Hebu shangilia kidogo. Tunaomba uwanja ule wa Bandari tuujaze kwa wingi Sawa.
Kama nyumbani.
Na huku Ilala wakisubiri kichapo chao kitakatifu ambacho hakina mfano. Lazima watachapwa.
Kushukuru sana na nitarudi tena kwako. Mzee vipi?
Kama kawaida walivyoongea viongozi.
Nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Mimi sitopinga na hiyo hivyo hivyo, kama iwe mfano wagongwe nyingi nyingi. Wagongwe nyingi nyingi.
Wagongwe nyingi.
Nyingi nyingi.
Kama ngapi hivi?
Kama hata 6 au 5 zote wagongwe. Hata matatu tu ya kibingwa.
Baridi.
2-0, 2-0. 0.
Ase ni hatari sana. Ya mwisho, ya mwisho. Wapigie ya mwisho hiyo.
Bana unaona? Ai, tano hii hapa. Ai, safi umetisha. Bana vipi mzee?
Sawa vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Bana mtuambie tuna Jumamosi kuna game na tunamaliza vizuri au tunamaliza vibaya?
Tunamaliza vizuri kama kawaida.
Umejipanga lakini?
Nimejipanga. Si nikwambia habari ya
Jana kuna washikaji walienda kule mnacheza nini wakasema ile game sio ya mtoboi.
Waje hivyo wafikirie kwamba game ile ndo ile pale, waje watachokutana nacho ni kama kile cha Midizini. Nakumbuka mara mwisho nilikwambia kuhusu waasi kama unakumbuka, umeelewa? Kwa hiyo watakachokutana, yani atachokutana nacho Ilala ndio kilichomkuta Midizini ndio atakachokutana nacho Ilala. Kwa maana yategemee kwamba anapata ubingwa kirahisi, sio kweli.
Kuna ugumu.
Kuna ugumu.
Bana tano hii hapa mzee wangu. Mambo vipi mzee?
Safi kwema.
Salama.
Safi, hali vipi?
Watu wanasema kwamba una huruma sana ama umegeuka kwa katili?
Huyo jamaa tulikuwa tunamtafuta.
Kumbamba ni kumkamata.
Kumkamata.
Na unampiga ngapi?
Huyo sijui tumpige ngapi? Mwenyekiti ngapi? 4 au 5? Kimoja tu kinamtosha.
Goli moja.
Kimoja. Naomba wana Mabibo wote twendeni bandari tukashangilie turudi na kombe letu.
Au sio? Kuna jamaa anaongea shombo, njoo tuongee mwanangu, vipi?
Sisi ni mabingwa. Kama ni mabingwa cheza ubingwa. Sisi tunajua mechi hiyo kombe la kwetu, tutarudi nalo sisi. Kule nyumbani ugeni kama nyumbani.
Inatokea mmefungwa.
Hiyo ni ngumu sana. Kwa timu ile genge tufunge sisi soko kama ile la kimataifa. Kwa sababu wenyewe wategemea waje kuchukua bidhaa kama juzi tu hapa kaja Ilala kiacho kilo 50. Nimeenda kumwangalia kwa simuoni. Yaani masi tunawalea wale.
Kwa hiyo unakuja uwanjani kuwatafuta wadeni.
Kwa wale watakuja tu, si timu yao. Tukionana tutaliza, kama tukiwafunga tuwasamehe. Kama tukinani tunalipana.
Wewe unawaambia wale pale wanakuangalia.
Mimi nasema wao nani Ilala waje. Waje kutukabidhi kombe letu. Sisi ni mabingwa watetezi na tunaweza ubingwa wetu.
Bana kutoka soko la Mabibo hapa ni wanapaita Man City. Yaani sehemu ambayo vipaji viko vingi sana. Mimi naitwa Evans.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.